Mungu aliniita katika utumishi kumtumikia nikiwa ni mwajiliwa wa serikalini. Haleluya. Aliniita katika nafasi hiyo na Mungu alinieleza kazi ile amenipa yeye mwenyewe Yesu Kristo, ili nisiwe na tamaa ya fedha. Lakini kipindi ameniita sasa nimtumikie katika uchungaji 2020, aliniambia kwamba, kwa sababu nilimwambia Mungu, sasa mimi nitakutumikiaje na mimi ni mfanyakazi wa serikali? Akasema hiyo kazi ni mimi nimekupa, na hiyo kazi nitakuja kuiondoa kama ambavyo niliwaondolea kazi zao. Wakina Petro walikuwa ni wavuvi, wakina Simoni wa Andrea, kina Paulo. Paulo alikuwa ni mfanyakazi wa serikali na yeye, lakini Mungu alimuondolea ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na wito, yani mimi nimeitwa kwa ajili ya kutumika madhabahuni kuwa mchungaji. Ina maana nisingekuwa mchungaji au ningekuwa tu mchungaji ambaye niko chini ya maaskofu na nini, ningeendelea na kazi yangu bila shida. Haleluya. Lakini wito wangu umekuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu Mungu anataka nisimame, lakini pia niwasimamie wachungaji wengine chini yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jukumu hilo sio jepesi, ndio maana Mungu ikabidi sasa akaniambia ile 2020, jiandae, nitakubadilishia hii kazi, nitakupa kazi sasa ya kunitumikia moja kwa moja. Kwa hiyo nikazidi kumuomba 2024 mwanzoni Mungu alinieleza hapo nikiwa naomba, akaniambia muda wako sasa wa kutoka kazini umefika. Nikaitii sauti ya Mungu, sikuangalia fedha ninazopokea, sikuangalia nafasi yangu niliyokuwa nayo serikalini, sikuangalia. Nikaitii sauti ya Mungu, nikafanya utaratibu sasa wa kupeleka maombi ya kuomba sasa kustaafishwa, ili nistaafu nifanye kazi ya Mungu kwa ukubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi japo palikuwa pana vita pia hapo, palikuwa pana vita kubwa, lakini Mungu akaweza kusimama, kwa sababu mahali palipo na baraka shetani hakosi kujiinua. Si unajua eh? Maana una baraka kubwa, umechaguliwa kuurithi uzima wa milele. Hiyo ni baraka kubwa kuliko baraka zingine zote. Shetani anajua uzuri wa mbinguni, kwa hiyo atapambana kukuzuia. Kwa hiyo shetani alipambana pia karibia miaka sasa na katika mwaka umesha katika na unaelekea sasa ni mwaka wa pili. Lakini namshukuru Yesu Kristo kwa maombi yako ambayo wewe ulisimama nayo kuniombea pia. Namshukuru Yesu Kristo, wiki hii majibu yangu yamekuja na ombi langu la kustaafu limekubaliwa. Tayari sasa mimi ni mstaafu. Haleluya. Nimestaafu rasmi kwa ajili ya kumtumikia sasa Yesu Kristo, na nimestaafu kwa heshima kabisa na baraka tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko huru sasa hivi kuifanya kazi ya Bwana Yesu. Ninajua Mungu amekusudia haya kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu anataka ayafanye makubwa, sio madogo. Kwa hiyo kuna mahali, kuna sehemu mbalimbali kutahitajika kwenda kuziokoa roho za watu wake. Sasa si kitu chepesi, ndio maana shetani naye alikuwa anapambana na kupinga. Haleluya. Lakini ninamshukuru Bwana Yesu kwa kuwa yeye ndiye anayetuwezesha katika yote. Sasa katika hili ni kuombe pia na wewe uweze kusimama sasa kuomba ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimiza. Mungu asingeweza kuniambia niache tu aniondoe serikalini huko kwa ajili ya kumtumikia yeye kama hakuna kusudi kubwa. Kuna kusudi kubwa na hasa la kuokoa roho za watu wake. Haleluya. Hivyo na mimi nina sadaka ya shukrani ya kumshukuru Yesu Kristo kwa matendo yake makuu aliyoyatenda. Kwa hiyo niombe tusimame wote kwa pamoja sasa tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Tumwambie Bwana Yesu asante. Tumwambie Bwana Yesu asante kwa ajili ya neema hii na upendo wako mkubwa ambao umeuachilia na uwezesho wako hata ukaamua mtumishi wako kuweza kukutumikia wewe muda wote.
Tunaomba. Niombee pia mbele za Mungu ili Mungu akanitumie kwa ukubwa vile atakavyo yeye kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Nyosha mikono yako tuweze kuomba mbele za Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante. Ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako mwingi ambao Bwana umeuachilia. Ninakushukuru Yesu Kristo. Mimi sikujua, nimezaliwa katika familia isiyokujua wewe, isiyokutumikia wewe, wala hawakuwahi kukuabudu wewe. Lakini Bwana ulinijua kabla ya misingi ya ulimwengu kwako, ulinichagua na ukaniteua nipate kukutumikia. Yesu Kristo, ukanipa kazi serikalini, lakini uliniambia 2020 nitaiondoa hiyo kazi ili uweze kunitumikia muda wote. Na ukasema Petro ulimuondolea kazi yake na akakutumikia. Yohana ukamuondolea kazi yake, wakina Andrea, watumishi wale wote 12 walikuwa na kazi zao, uliziondoa kazi zao kwa kuwa uliwaita wakutumikie wewe madhabahuni. Hata Petro aliposema, Baba, tumeacha vyote tutapata nini? Ukamwambia, duniani mara 100 na mbinguni ni uzima wa milele. Yesu Kristo, nimetii na Bwana nikaamua kufanya kile ambacho uliniambia. Maana Samueli hakuliacha neno lako lidondoke, nami sikuliacha neno lako lidondoke. E Bwana Baba, asante kwa maana umetenda. Vita iliinuka, lakini Bwana nilikuona siku zote ukiwa mbele yangu, ukinishindia, ukinipigania, hata kunitetea. Hata sasa Bwana, kabla ya mwaka huu kumalizika, kama nilivyokuomba, na hakika yake umetenda. Yesu Kristo, narudisha sifa, heshima na utukufu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante, asante kwa maana wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unatosha. Yesu Kristo, ninakuomba e Bwana, sadaka hii ya shukrani ninayokutolea na sadaka zote za shukrani watumishi wako watakazokutolea kwa ajili ya utukufu wako huu, Yesu, tunazileta mbele zako. Ninakuomba Yesu Kristo ukazipokee. Baba, ninakuomba ukanitumie sasa kwa ukubwa kwa ajili ya kusudi lako ambalo Bwana umelikusudia la watu wako kuokolewa na kuijua kweli yako, na wapate kuyaishi maisha matakatifu na waweze kuingia kwenye ufalme wako wa mbinguni. E Bwana Yesu, niko tayari, nitumie e Bwana vile utakavyo wewe. Niko tayari kwenda kokote utakakonituma. Niko tayari e Bwana kwa kazi yoyote utakayonituma. Niko tayari Yesu Kristo. Tangu sasa najiweka wakfu na kujitoa kwako katika jina la Yesu Kristo. Muda wangu wote e Bwana ninaukabidhi kwako tangu sasa. E Yesu Kristo, ukanitumie wewe utakavyo, vile utakavyo ndivyo ambavyo Bwana nitakavyofanya, nitakavyoenenda. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukaniongoze siku zote za maisha yangu, kwa maana imeandikwa, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Yesu, ninaomba ukaniongoze wewe, usiniache nikajiongoza mwenyewe, bali ninakuomba uniongoze siku zote za maisha yangu, ili wale wote e Bwana uliowakusudia nipate kuwachunga, niweze kuwachunga salama na waweze kufika kwenye ufalme wako wa mbinguni katika jina la Yesu. Nami ninaomba asipotee hata mmoja, bali wote Yesu ulionipa waweze kuingia mbinguni Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, sifa, heshima na utukufu ninazileta kwako Baba. Naleta sadaka hii ya shukrani na sadaka zote watumishi wako watakazokutolea kwa ajili ya kukushukuru kwa neema hii kubwa uliyoiachilia. E Bwana, ninaomba uzipokee sadaka hizi, kwa maana tunakutolea wewe katika jina la Yesu Kristo. Na wote tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Haleluya, haleluya, amen, amen. Basi kama una sadaka pia na wewe kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa tendo hili Mungu alilolitenda, basi tunaweza tukatoa pamoja kwa ajili ya kumshukuru Bwana Yesu kwa mapenzi yake makuu. Haleluya, amina. Basi tunaweza tukatoa.